Imagine wameanza tena jamani, wameanza tena. Anyways, my good people, how are you? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing okay, and also I'm doing fantastic. We thank God for everything, and welcome back again to this amazing channel. If you're new here, remember to subscribe, turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. If also you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and also if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity. Yeah, this is a home of positivity and good vibes. Guys, by the way, nimeangalianga comments zenu mkicomment. Thank you so much for kwa hizo any comments zenu. It means that mna watch videos vizuri. Yeah, there is this one fan mwenye aliniambia that I should yani napaswa kuongea haraka haraka to at least pia wao wa save bundles. Sina shida na hiyo. Guys, chenye mnataka ndo nafanya, si ndio? Yeah. Pia nyinyi sitaki muumie sana, and thank you so much for that comment. By the way, I'll try. Na kama bado hautaona change, hebu nijue kwa comment section, okay? Yes. So guys, wacha tuingie kwa video yetu ya leo, and guys, I hope itakuwa interesting, okay? And kama bado huja subscribe at this moment, make sure you subscribe and like this video. So my guys, and don't skip ads, okay? Yes. So guys, ile kitu ilikuwa tena hapo nyuma ya mahaters wa mamas, it's like sasa imerudi tena, cause there is this one close friend wa Dem wa Facebook, that is Adasa John. I know you guys mnajua Adasa John. You all know Adasa. She's a very loyal fan wa Dem wa Facebook, and you fans, hata nikipitia tu comment section I could see vile mnasema Adasa is a very loyal, sijui nini nini nini, yani vitu mzuri kumuhusu. So that means she is a good person, she's a good lady, supportive lady, loyal lady, si ndio? So kuna watu wachokozi and sijawahi elewa. Sijuzi ndo walikuwa wameanza kuattack Tigress. Tigress pia ni close friend wa Dem wa Facebook, sana sana pale TikTok. She does a very an amazing job pale TikTok. Just go search Tigress and utaona she's a very positive girl when it comes to Obinna and Dem wa Facebook brands. So guys, walikuwa wameattack Tigress mpaka Obinna mwenyewe akajitokeza and akatetea Tigress, kuonyesha watu this is my G, this is my, leave this girl alone. So right now wameanza kuattack tena Adasa. And the fun thing about these people, wanatafutanga yule mtu wako close kabisa na Dem wa Facebook. You know they've tried, they washajaribu kabisa kufikia Dem wa Facebook, but hawakupata hiyo chance, hawakupata hiyo chance ya kumfikia, walishindwa na yeye tu kabisa kabisa. But right now wanaanza kutafuta watu wale wako close na yeye, watu wanamsupport, watu wako positive about them. Sasa wa make sure pia wao wamewaharibu akili. But we are unchangeable, we can't change. Tusha choose positive and tuna move na positive. We kama ulidecide we ni mtu tu wa negative, just stay, kaa tu uko kwa negative. Wachana na watu wenye wako ready kusupport watu wengine, but wewe uko hapa tu kuattack, kutaka sijui waache kitu wanafanya. Guys, ni kubaya. Na hizo ni vitu zinafanyikanga, si kwa online peke yake, hata tu huku tu, hata huku tu kwenye hatuko na kamera pale, watu hufanya hivyo. Unapata mtu juu alishindwa kufikia yule mtu, anatafuta yule mtu ako karibu, ana make sure amemharibia kabisa, ame inject marafiki zake na vitu mbaya mbaya, ndo wakuache ukuwe peke yako. That is what they wanted for them on Facebook, especially ile time a weekly show ilisimamishwa. It was a celebration to them because they thought that now it's the end of this girl. Ashafika mwisho, ni kuisha sasa, anaisha. They were celebrating seriously, wakisema sasa wewe umeisha, ulikuwa unaringa, sijui mara ana force kwa Obinna. But guys, mnasahau that kuna promise ambayo Obinna alishamake.
Obinna alimake promise kitambo na akasema that she'll never dismiss Dem wa Facebook, and also he also said that na pia during that time ndo alisemanga that Bebii is irreplaceable. Haizi na Bebii haizi fananishwa na mtu mwingine. So wenye mnaenda kuambia Hadasa that alifanya vitina kule kwa Obinna ndio Obinna akamfukuza. Shame on you, shame on you. Shame on you. Yani you guys mnangojanga tu. Like mkiona Dem wa Facebook amenyamaza, ajitokeze kwa online kuongea maybe kitu moja tu kuhusu Obinna, mnaanza conclude that oh, walikosana, waliachana. Hii ndio mnajuanga chenye watu wanafikiria kwa their minds. Hii ndio mnajua kusoma minds za watu, si ndio? Sasa mmetoka kwa Tigress, sasa mmekuja kwa Hadasa. Na chenye tu mnataka ni kitu moja, ku make sure that this girl is alone, ku make sure that amebaki peke yake hivi, hakuna mtu anaweza mwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. But uzuri wa Team Positivity, hata mtu akitoka huko kuja kuambia to take this path, hawawezi. Silikuanga nadhani you guys msha change, kumbe bado wamama tu wako wananyemelea tu Dem wa Facebook, close friends, supporters ndo waharibu. But kitu mnafanya tu ni kazi bure. As Team Positivity we are strong and bold. Yani we are unbreakable. Hamwezi tutoa pale. Sisi watu wa kutangatanga, tuko hapa kesho huku, no, no, no. Si ndio? So please, wamamez, let's stop it. Wamama tuwachane na Hadasa kabisa, tuwachane na Tigress, tuwachane na Dem wa Facebook, tuwachane mafans wa Dem wa Facebook and Obinna. If you feel like content zao zimewakuchosha, and hiyo ni kitu pia Obinna said, just walk, just scroll tu, tafuta another channel, just watch. Si lazima wa watch, because if una watch ukiwa na ile roho ya negativity, uchoyo, wivu, hakuna haja. So guys, let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, share, comment, and don't skip ads. Ndio. Thank you so so much for the amazing support. May God bless you. Tuendelea kusapotiana tukisonganga. And let me know kama nimeimprove kwa hii video wenye mlikuwa nasema that I'm slow, naongea polepole. Let me know nione pia kama kwa the next video nitafanya hivyo hivyo ama pia nita change. So let's meet. Bye bye. Tupatane.